Tarehe 14 ya mwezi wa tatu mwaka huu wa 2020 ndiyo siku ambayo Afro East album ya kwake Harmonize iliweza kuachiwa, na albamu hii ilikuwa iko na nyimbo 18 ambako nyimbo ya kwanza ilikuwa ni Bedroom, lakini nyimbo ya pili ilikuwa ni Fall in Love, nyimbo ya tatu ilikuwa ni Inanimaliza ambayo alikuwa amemshirikisha Mr Blue, lakini nyimbo ya nne ilikuwa ni I Miss You, nyimbo ya tano ilikuwa ni Good, nyimbo ya sita ni Never Give Up ambayo alikuwa amemshirikisha The World, lakini nyimbo ya saba ilikuwa ni Wife ambayo alikuwa amemshirikisha Commando Lady Jaydee, nyimbo ya nane ilikuwa ni Mpaka Kesho, lakini nyimbo ya tisa ilikuwa ni Malaika ambayo alikuwa amewashirikisha Morgan Heritage, lakini nyimbo ya 10 ilikuwa ni Uno, nyimbo ya 11 ni Dai ambayo alikuwa amemshirikisha Khaligraph Jones pamoja na DJ7, lakini nyimbo ya 12 ilikuwa ni Body ambayo alikuwa amemshirikisha Fino, lakini nyimbo ya 13 ikawa Mama, ya 14 ikawa Rumba ambayo alikuwa amemshirikisha Kills pamoja na DJ7, nyimbo namba 15 ilikuwa ni Pain akiwa amemshirikisha Yemi Alade, na nyimbo namba 16 ilikuwa ni Move akiwa amemshirikisha Mr Eazi, na nyimbo namba 17 ilikuwa ni Hujanikomoa, nyimbo ambayo ilikuwa ina mahadhi fulani hivi ya singeli. Sasa baada ya kupita kwa muda kidogo, hatimaye Harmonize ameweza kuachia Bedroom Remix na ni ngoma ambayo imekuja kuwa moto kwelikweli. Ndani ya ngoma hii amemshirikisha Darasa, lakini pia yupo Country Boy, yupo Young Lunya, yupo Salmin Swags, yupo Moni Centrozone, yupo Billnass Bilnenga, lakini yupo Rosa Ree, yupo Baghdad pamoja na Nay wa Mitego. Nadhani mpaka sasa hivi utakuwa umesikiliza vile ambavyo Bedroom Remix ilivyo na mashairi ambayo yameandikwa. Niambie kati ya wasanii wote ambao wameshirikishwa katika remix hii, I mean Darasa, Country Boy, Young Lunya, Salmin Swags, Moni Centrozone, Billnass, Rosa Ree, Baghdad pamoja na Nay wa Mitego, ni yupi ambaye ametia mistari konki sana katika nyimbo hii hapa? Hii ni Habari Kwanza. Kama bado hujasubscribe, basi unao nafasi ya kusubscribe sasa hivi ili uwe wa kwanza kupata habari zetu pale ambapo huwa zinatokea. Hii ni Habari Kwanza Infotainment.